Yaani dada namwambia dada, can I pray for you? Can I prophesy? Namwekelea manguvu za Mungu. Akitoka hapa nakutana na nyoka inasimama kichwa hivi. Aliyeituma mwambie amekuta kama tumejipanga kwa jina la Yesu.
Oh yes, amen.
Kanisa hii haina delay. Kanisa hii inajipangia mchawi vizuri. And everybody here mtashinda vita zote kwa jina la Yesu.
Amen.
You can't hate that man of God like that. You can't. Somebody say amen.
Amen.
When we come to sing, and I sing very well with you, and I train these children to sing, and we sing very well and we get the power. Everybody here, you are connected, you are going to receive the power of anointing of Joshua and Moses, manabii wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Makofi mazuri kabla hatujaingia kwa ukombozi. Kwa hivyo ukiota hiyo ndoto uelewe kutakuwa na shida. Ndoto ya pili ni ya kujiona ukiwa umepoteza njia, losing your way. Angalia, kupotea njia. Niligusa kidogo hiyo, kupotea. Iongoze safari mbele chukua. Sikia hii safari yako, unaenda mahali unajua. Nende tabanga tungo, unaenda. Nende tabaki tise, nende baki tise. Na kabla ufike Kitise unajikuta Mombasa. Somebody anakutumia. Kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Yeyote anakupeleka njia ya kifo, kemea kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ukiona huko kwa ndoto na unaenda mahali unajua, si ati kwamba unatafuta, tofautisha kutafuta na mahali unajua. Yule mama anafurahia ni kama aliota hiyo, tumemuondolea kwa jina la Yesu Kristo. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Sema amen. Amka watoto, mpate ndoto. Sema amen. Can you see this one? You are moving to the school where your children are. Jiulize, anayekupoteza kwa hii njia anataka uende wapi? Anataka kupeleke kwa kichinjio. Hata yeye na ukanzwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nikuulize, wale ushaidanganywa na wakora, mkora anataka kukuonyesha njia nyingine, si kweli? Mkora akitaka kunyang'anye, anataka kukuingiza njia nyingine. Hata pasta wa uongo akitaka kunyang'anya, atakutoa kwa pasta wako akuingiza kwa mwingine wa uongo. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Pigeni Yesu makofi mazuri. Dada mmoja amekuja hapa juzi. Akaniambia nimekuja kusarenda. Nikamuuliza unasarenda nini? Akaniambia kutoka mwezi wa 4 niliondoka kwa hii kanisa yako. Lakini nimerudishwa na shida kwa jina la Yesu.
Amen.
Alinyang'anywa ngiri 10 hivi na nabii wa uongo. Anaambiwa tema mate hapa po. Tema kwa simu po. Anachukua simu anawekea nabii ngiri. Akaweka sikafika 10,000 na zingine akakopa. Na kukumbuka vile aliweka, ndio alikumbuka akasema, "Hey Joshua, Joshua saa ngapi?" Na mali imeenda. Alikimbia akaletea sadaka, akamwambia nimekufungua. Akasema ni mtu aliniita akaniambia wewe si wa ukweli mwezi wa 4. Unakumbuka mwezi wa 4?
Eh.
Unakumbuka mwezi wa 4?
Yes.
Akaniambia huyo mtu nilimgundua alikuwa devil worshiper na alikuwa anataka kutoa ndugu yangu kafara, ndio alitaka kunitoa kwako. Sababu aliniuliza mimi ni nani, nikamwambia Joshua ni pastor wangu. Akasema mimi ni wa kwa shetani. Kumbe mwenyewe huyo mtu ndiye wa shetani. Nikaombea ndugu yake hospitali akapona. Sasa dada ndio akafunuliwa kwa ndoto usiku huo kabla anyang'anywe njana. Alilala usiku akaota kwao kuna gunia imejaa damu. So akaita sister yake akamwambia, hii damu imejaa kwa hii gunia napelekea Pastor Joshua. Na ananitaja na akona mwaka kabla hajakuja hapa. Let me tell you, utaniona hata miaka 10 ijao mbele yako kwa jina la Yesu.
Yes, amen.
Taji yangu iko na nguvu. Neema yangu hivi nikikugusa, ai, hata miaka 10 utakuwa unakumbuka kuna mtu wa ukweli alikuombea.
Amen.
Akiwa kwa ndoto, badala atajiwe watu wengine, akaambiwa hii gunia ya damu peleka kwa Joshua kuvunjia madhabahu. Hiyo siku alipoamka ndio alienda kunyang'anywa ngiri 10. Sasa akanikumbuka cha ukweli. Nikamwambia asubuhi ungenipigia. Akaniambia huyo mtu alinikataza nisiongeange na wewe. Mimi nabii usiongee na mimi, umeisha. Lakini those people who attend my one on one, I set you free in Jesus mighty name.
Amen.
Nimefurahia nikasema maombi ndio hii imejibiwa kwa jina la Yesu. Akaniambia wacha niongee apostle, sababu nimekuja kutubu. Walinitoa lakini nimerudi kwako. Akachukua mafuta na akaniwekea sadaka. Nikamwambia mtu huyu uliyepea pesa si mtu mzuri. In fact, ule mtu alipochukua zile pesa ngiri 10 hakujua vile alikuwa anamtumia kitu, namshika anakopa, anamwekea, anamwambia tema mate tena po. Akitema anakopa, anatuma.
Akamtumia na akamwambia, okay, nataka kukurudishia. Akifungua macho huyo mtu hayuko. Alipopigia ule mtu simu, huyo mtu akamtisha akamwambia, usicheze na mimi. Mimi ni wa shetani na nitakuingiza kwa shetani saa hii. Akasema, Joshua uko wapi? Lazima uniite kukiharibika. Sema amen.
Amen.
Nafurahia kwa sababu alijua wokovu mahali iko kwa jina la Yesu. Karibu kwa Joshua Elia Jesus name.
Amen.
Karibu kwa madhabahu ya Joshua Elia. Ndio akakumbuka. Ndio akakumbuka. Walitoka kipindi cha yule mwanaume alikuwa anadanganyana hapa. Alikuwa anatoa watu. Alitoka dada hiyo wakati. Lakini amerudi. Hata hao wanatoka toka waimbaji. Wapatie mwaka. Kitu kitatendeka kwao watakuja. Na naambia watu usitolewe. Kama huyo ametolewa na amerudi na hasara, kwa nini utoke? Kaa hapa, hasara zisikuingie kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua ule jamaa alimtisha akamwambia, listen, don't joke with me. Ushaiona mtu amekunyang'anya pesa na hakuongopi? Huyo si mtu wa kawaida. Akamwambia, my lady, likiza pesa yangu ile nimechukua, nimekuunganisha na devil worshiper right now. Na saa hii tunaongea uko kwa shetani. Na ukitaka kujua piga simu mtoto wako ni mgonjwa. Kupiga akaambiwa mtoto wake ni mgonjwa. Akaambiwa saa 6 tunachukua mtoto. By saa 6 huyo dada alikuwa hapa kwa kanisa yangu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Asubuhi mtoto akawa amepona.
Amen.
Ule mtu alipopiga simu nikamwambia kata simu yake usichukue.
Amen.
Tofautisha nabii wa hapa matopeni na nabii Prophet Joshua Elia. I don't joke with the devil.
Amen.
I am an enemy of the devil forever and I can't change my status.
Amen.
Kama sijawahi badilishwa na shida ya pesa, sijawahi badilishwa na shida ya rent, sijawahi badilishwa hata wakati niliishiwa hakuna na hakuna. You can't change me. I remain the one and only prophet from God Jesus name.
Amen.
Mimi hakuna kitu nini, gari hauwezi nibadilisha nao, pesa huwezi. Nataka nisimame kwa laini ya ukweli, ndio kukitafutwa mtu wa makazi anaweza ongea sauti ya Mungu ya ukweli, wampate Elia aongee kwa maisha ya watu wengi kwa jina la Yesu.
Amen.
Makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Huyo dada alitishiwa akaambiwa, listen, sisi ndio tunapeana watu hapa. Hata akamtajia akamwambia, sisi ndio tulipea kama mwindi mweusi, unaona vile ametajirika, sisi ndio tumepea hiyo pesa yote. Ukicheza sisi tunakumaliza, na mtu ako na pesa yako na anakutishia. Nikamwambia wachana na yeye for the sake of your children. Lakini nashukuru kwa sababu aliniambia nilitolewa kwako na nimerudi. Aliniambia mimi ndio mwana mpotevu. Nikamwambia karibu kwa Baba kwa jina la Yesu. Everybody aliyepotezwa nimemwalika tena kwa kikao na mrejeshea amani kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa hivyo hii ndoto mnaonanga mtu akiwa amepotea njia, inaweza enda mpaka kiroho, spiritually upotezewe njia ya hapa. Nakumbuka siku moja huyo dada sister yake alikuja, nikamuuliza, where is your sister? Where is your sister? Akaniambia, pastor, I don't know what is happening to my sister. Akanitajia vitu kadhaa, akaniambia kuna siku walitafuta hapa. Sikiza hii. Kuna siku walitafuta hii hapa, hawaoni kanisa hii. Na ni watu wa hapa. Wanaangalia hawaoni. Hiyo ndio inaitwa kupotea njia spiritually. Kwa hivyo ukiota umepotea njia, question mark. Pigana mpaka ushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
The spirit of delay is over. Endelea. The spirit of delay is over in the name of Jesus.
Yes.
Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Number 3, kujiona ukiwa umekwama kwa traffic. Mnajua zile mataa ya traffic? Mnajua kitu inaitwa traffic light?
Yes.
Naenda haraka ndio sababu ya recording. Mnajua traffic light?
Yes.
Hata watoto wa shule wanajua hii traffic light. Si unajua kale kakitu kanawaka red mnaambiwa mngojee. Kakiwaka green mnaambiwa mwe. Green ndio kala ya hapa. Ai, kama hujui traffic light, enda hapa Machakos hapa. Machakos ama ni wapi? Hata town ziko. Na wewe siingie hapo, mataa ikiwaka unaona gari zimesimama. Mimi ni dereva najua kuendesha gari najua. Kuna ile taa ikiwaka huwezi enda, na ukienda ungonge mtu umefungwa, hata hakuna kesi. Sasa kuna watu utaona kwa ndoto utaletewa, uone ni kama mataa imewaka, watu wameambiwa waende na wewe ufanye nini? Hauendi. Pokea speed ya anointing kwa jina la Yesu. Mimi naenda haraka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimekwambia naandika kitabu kiko na ndoto 100. Hicho kitabu nikitoa mchukue mkasomange. Sema amen. Na kuna wakati itakuwa naweka mpaka maandiko. Sasa tukitoka hapa itakuwekea maandiko hapa. Angalia Deuteronomy 28. Ni vile sasa enda hii ya kupotea njia ndio ile iko kitabu cha Deuteronomy 28 verse number 29. Inasema utapapasa mchana kama kipofu. I said those verses to be hii simu yenu haina Biblia ya Kiswahili. Ona hii iko Deuteronomy. Wale mko na Bible wewe kwa simu Weka hii Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28:29 inasema utapapasa mchana kama kipofu wala hutafanikiwa. I said those things. Jifundishe nyinyi, nisomee. Jackie, una Biblia? You have a microphone. Can you read? So hii kitu inaenda speed. Watu wanataka kuvaa kwa mafuta, sema amen. Watu wanataka niwashike miguu niwaingize kwa pesa saa hii, sema amen. Leo tunaongezea watu spidi kwa jina la Yesu. Leo ni spidi sana. Wale mnafanya kazi asubuhi na mapema saa 7 stoko yako imeisha kwa jina la Yesu. Makofi. Wewe wa keyboard wewe. Ama unatafuta Bible? Hapana, huwezi fanya kazi kuu. Nitafutie mstari kwa Deuteronomy 28 kama inasema utakwenda kwa kupapasa papasa. I see that. I say I can just read it, just a point kwa haraka sana msichana.
Deuteronomy 28 verse 29.
28 verse 29.
Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana.
Ehe, kupapasa papasa. Anayepapasa ana njia, ajielewi. Kwake hakuna mataa, mataa yake imezima. Utapapasa mchana kama uko kwa giza. Kila mtu mataa imezimwa. Nawakisha tena kwa jina la Yesu. Hiyo ni kama ni ya pesa hiyo. Inawakisha ya utajiri, inawakisha mpaka ya ndoa. Kuna watu wamezimiwa hawawezi onekana. Hiyo tunazimua kwa jina la Yesu. Makofi mazuri. Wengine ni mataa ya maombi, pokea ribashana zote za maombi. Yaani unakuwa muombaji mpaka ukishtua hivi kwa nyumba. Hai? Neighbor na hata uombi na sauti. Unajua kuna maombi na kuanga hivi, hauombi kwa sauti lakini inagonga ukuta wa neighbor, anafanya namna hii. Makofi mazuri kwa Yesu. Neighbor anasikiza anasema huyu mama nikimchezea anaweza ninyonga. Si kunyongwa, ni moto wa madhabahu. Receive kipawa cha maombi, receive kipawa cha maombi, receive kipawa cha maombi. Ni kama Elia hapa. Wenye ukaa pande hii na pande hii. Wanajua, sema amina.
Amen.
Juzi hawa hapa walikuja hapa na kelele. Wakimbia, oh, maji inatuingia, mmeturushia maji, hii nyumba yenu mtabomoa. Mimi niliwapeleka na utajiri wao mpaka wakakimbia. Sema amen. I am untouchable in Jesus name.
Amen.
Oh, tunakunywa maji chini ya nyumba. Wakati nilikuwa nakunywa sewage mlikuwa wapi? Niliweka lori 30 hapa za mchanga. Nilitumia zaidi ya 60,000. Wale wanajua hapa kulikuwa sewage. Unajua imeingia kule. Niliwaambia kule inatokanga itarudi huko na watatalamika kwa jina la Yesu. Choo yote iko huko kwao na bado. Sema amen. We are untouchable in Jesus name. Mwaka wa 2023 na 2024 tulisaba hapa sewage na tunaombea watu kwa sewage. Si tukaamua kutafuta pesa tukaweka mchanga tukainuka. Nikawaambia sasa mnataka tutoe, toeni hiyo mchanga ipungue, hatupunguzi. Sema amen. Watu ni wabaya. Nasema oh, takushtaki umeweka vitambaa kwa ukuta yangu. Shetani wewe. Ni ile ibada ya Jumapili ilikuwa moto. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Sema amen. Ibada za hapa zinachoma mpaka majirani. Sema amen.
Amen.
Vile kili, unajua ukitaja hizi vitu za madevil worshippers, hizi wanaweka kwa watoto na wao ndio wenye mangorofa ndio kila kitu. Kudhuka muno, kudhuka muno. Tuliharibu sana. Na leo tunapasua tena. Na leo tunapasua tena.
Yes.
Mimi nitapasua maadui zako saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Makofi mazuri kwa Elia. Kwa hivyo kujiona umepotea, utapapasa. Kila mtu anapapasa njia hapa apate njia kwa jina la Yesu. Receive the name of
Jesus.
Mwenzako hawezi fika, hana hiyo neema. Wewe uliyefika, fanya kazi zako na uondoke kwa ibada kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia hii ndoto tatu nimepeana leo. Kwa hivyo enda usome Deuteronomy 28 verse 29. Inasema utakwenda kwa sauti haraka chap chap.
Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama papasavyo kipofu gizani, wala ufanikiwi katika njia zako.
Spirit ya delay inafanya usifanikiwe. Kila mtu uko hapa ufanikiwe in Jesus name.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Kuna kitu inaitwa escalators. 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 Wangapi wanajua kilini ile ya kupandisha watu? Sema amen.
Amen.
Unajua ile kilini unaingia na kupandisha kwa ghorofa? Wale tulikuwa na kanisa town. Na kanisa tulikuwa nao town. Sikuwa tunapanda kilini. Kwa hivyo mnipigie makofi. Makofi, niliwapandisha kwa kilini na nikawarudisha hapa. Niko na mambo, sema amen.
Hiyo town siku moja nitaingia tu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo town ya Nairobi nitaingia kwa jina la Yesu. Wacha nipange pange vitu haziko sawa, sema amina. Na nipate kikundi kimejitolea. Wacha wengine wananisumbua hapa. Wako watu hapa tu ujeuri tu, ukichwa ngumu. Wacha tupate squad imejitolea. Tutavuruga hii Nairobi yote kwa jina la Yesu Kristo. Watu wako na roho, wanasapoti na pesa zao na wanasapoti na maneno na maombi. Sema amina. Watu wanaoniambia pastor twende mbele.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tulikuwa kule town, kulikuwa na hawa, kulikuwa na kina Jackie huko, Jane walikuwa wanakuja. Mpaka Mama Dennis alikuwa anakuja kanisa ya town. Sema amina.
Amen.
Kimwambia utapotaka naambia ai pastor town ile mesi. Na ni ukweli alikuwa anajileta mwenyewe. Tutarudi Nairobi in Jesus name. Tutarudi Nairobi in Jesus.